Ladies and gentlemen, miongoni mwa watu ambao wana utu sana katika nchi ya Kenya ni msanii, ni mwanamitindo na ni comedian ambaye anafahamika kama Erick Omondi. Erick Omondi amekuwa kwenye mstari wa mbele sana kusaidia watu ambayo hawajiwezi kimaisha na kuwainua. Lakini kimetokea kwamba skendo fulani watu wakawa wanamuuliza maswali mengi sana eti kwa nini hakuhudhuria kwenye sherehe ya kuchangiza pesa ambazo zingemsaidia mzazi wake Kaluma Boy apate pesa za matibabu. Tulikuwa tumefahamisha kwamba Kaluma Boy ni jamaa ambaye alikuwa amepitia mambo mengi sana na magumu sana zaidi ya umri wake, lakini ikatokea kwamba alikuwa na marafiki wazuri ambao ni matikitoka wenzake wakamsaidia na kupanga kufanya mchango ambao wa kutafuta pesa za kumpeleka babake Kaluma hospitalini. Lakini wakawa watu wengi matikitoka na mashabiki wengi wa Erick Omondi wakawa wanamuuliza kwa nini yeye hakuhudhuria, lakini Erick Omondi amesimama kitete na kusema ya kwamba alikuwa na shughuli zingine ambazo alikuwa anasaidia nchi, na akasema ya kwamba inampatia hali ngumu sana kwa sababu siku moja unapata kwamba kuna shughuli nyingi na inakaa ngumu yeye mwenyewe kujigawa, kujipata katika sehemu ingine na sehemu nyingine. Kwa hivyo ikawa ni sababu moja ambayo Eric hakuhudhuria kwenye mchango huo. Akasema ya kwamba huwa anakaa na shughuli nyingi sana katika hii maisha na huwa anatembea sana, na kipindi hicho alikuwa anasaidia kwingine. Langu jina ni Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV.